Naam, kando na hayo ni kuwa mtazamaji, walimu katika shule 8 eneo la Baringo Kusini wameelezea wasiwasi wao kwamba hali ya ukosefu wa usalama katika eneo hilo itawaathiri wanafunzi wanaojiandaa kwa mitihani ya kitaifa. Wasiwasi huo umechangiwa na kisa cha kuuawa kwa afisa mmoja wa polisi wa akiba eneo la Kiserian Baringo na kuzua woga katika eneo hilo tete.
Hali ya hofu imetanda kwa watahiniwa katika shule 8 za msingi eneo la Baringo Kusini, kaunti ya Baringo, kutokana na kudorora kwa hali ya usalama katika eneo hilo. Hali ya taharuki imetanda hii leo kufuatia mauaji ya afisa wa polisi wa akiba KPR katika shule ya upili ya Kiserian wikendi iliyopita na kuwalazimu watahiniwa kutoroka na kujificha. Tukio hilo likiwafanya wazazi kuwaondoa wanafunzi kutoka shule hizo kwa hofu za kiusalama.
We want our candidates to be very peaceful. We want our candidates to settle for exams. We don't want our candidates to hear guns.
Walimu kutoka shule zilizoathirika sasa wameitaka serikali kuingilia suala hilo kwa haraka, wakidai majangili huenda wanapanga njama ya kuwavamia wanaposafirisha vifaa vya mitihani eneo hilo.
Saa hii tunaenda mitihani, wamejaa barabara. Mitihani hapa tutafanya mitihani namna gani na bunduki nalia?
Hayo yakijiri, mitihani ya usanii wa vitendo ilianza leo huku walimu kutoka Nandi wakiitaka tume ya huduma kwa walimu TSC kuwaajiri walimu zaidi wa masomo ya mziki na lugha za kigeni.
So we would encourage, might be in future the government would come strongly, especially with the CPC, so that they can be able to encourage more students to explore their talents in terms of music.
Mtihani wa kitaifa wa shule za msingi KCPE utaanza rasmi juma lijalo. Yusuf Fara,